Na wengine zote wanapandisha karibu na huyu na mwili tunakwisha kutoka sasa.
Karibu. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Pendwa, sisi wote ambao tumekusanyika hapa leo kwa ajili ya ibada hii, ibada ya mzee wetu Yeremia Moses Kusiluka, tunamshukuru Mungu kwa nafasi
juu ya mwenendo, tabia, mafundisho, malezi aliyoacha kwa familia yake, lakini na majirani pia. Kwa hiyo hatuna budi sote kuyaenzi hayo yote mema, iwe ndio njia ya kumwenzi yeye akiwa ametutangulia mbele za haki. La pili, najua sote hapa tumetofautiana madhehebu, tuendelee kumwombea baba yetu, kila mmoja kwa dhehebu lake, ili Mwenyezi Mungu aweze kumlaza yeye marehemu mahala pema peponi. Amina.
Jombe ambao ni watumishi wa serikali, unyenyekevu wa Dr. Kusiluka na ndugu zake unatufanya sisi wote kuwa sehemu ya familia hapa nyumbani. Kwa sisi watumishi wote wa serikali tumefanya kwa mapenzi makubwa ya wema na upendo kwa watoto wa mzee, na watu waliokuja kwa baba hapo walipata nafasi ya kuzungumza naye wanakumbuka baadhi tulikuja hapa kumuona mzee, na Injinia Sharua alikuwa anatengeneza hii barabara, alikuwa anakuja hapa anaona. Kwa sisi tumefanya kama familia kutoka rohoni kwamba lazima jambo letu lishiriki, lazima tukimbilie balozi. Wazungumzaji najua mlikuwa wengi.
Mzee wetu Yeremia Kusiluka ni kwamba aliishi maisha ya kumcha Mungu. Ndiyo maana tumekusanyika hapa kuwapa pole na kuwafariji, lakini tunaamini kabisa mfariji mkuu ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu awafariji. La pili, tumeelezwa na tumetambua kwa mzee wetu aliishi miaka mingi, miaka 94, sio jambo la kawaida. Katika sisi ambao tumekaa humu ndani kutuangalia, wengi tungetamani kuishi miaka hiyo. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha aliyompatia baba yetu Mzee Yeremia Kusiluka. Na ndio maana msiba huu sehemu kubwa ni sherehe ya zawadi ya maisha ambayo Mwenyezi Mungu alimpatia baba yetu. Ayubu anatuambia Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.
Hapa tunashukuru kwa ajili ya kazi zinazofanyika huku. Tunamshukuru Rais alikuwa anasema, ilikuwa ni kitu cha kwanza anasema.
Na baadaye anasema kuna jambo fulani halijafanyika, kuna jambo fulani halijafanyika. Hiyo ilikuwa inatupa faraja kwamba baba ni mpenda maendeleo sana. Alikuwa anapenda maendeleo, na sababu ya kubaki hapa nyumbani tunaamini alikuwa anataka maendeleo ya nyumbani hapa. Alikataa katakata sisi tumchukue tukakae naye. Tulimpenda, lakini alipenda Marekani zaidi, na sisi tulitii amri yake, na sisi tunaipenda Marekani, tutamwenzi baba yetu kwa utaratibu huo.
Nitoe pole nyingi sana kwa familia kwa niaba ya waheshimiwa madiwani ambao pia hawajapata nafasi ya kuja kusimama hapa. Nitoe pole nyingi sana kwa familia na nitoe rambirambi kama mbunge na kwa niaba ya ubunge wa mkoa wa Njombe. Kamati zinaendelea Dodoma, wengi wamekwama kufika kwa sababu kwa safarini, lakini wamenituma nitoe salamu nyingi sana za pole kwa Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi na familia nzima kwa msiba huu. Baada ya kusema hao, wananchi tunawashukuru sana, na Baba Askofu nikushukuru sana.
Mheshimiwa Baba Askofu wa Dayosisi hii ya Kusini Kati, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa viongozi wote na wananchi wote kutoka sehemu zote za nchi hii ambao kwa upendo wenu mkubwa sana mmechukua muda wenu wa thamani kuja kushiriki na sisi katika sherehe hii ya kumwaga baba yetu. Kwa niaba ya familia ya Mzee Jeremia tunawashukuru sana kwa kutuunga mkono kumwaga baba yetu kwa heshima ya namna hii. Kwa kweli nadhani hata ardhi hapa Madiani leo inazungumza, kwa sababu haijawahi kutokea. Ardhi hii haijawahi kuona watu wengi namna hii kwa nafasi zao kubwa. Ardhi hii haijawahi kupata magari mengi namna hii, na kwetu sisi ni jambo kubwa, ni jambo la heshima sana. Tunashukuru kwa maneno mengi mazuri ambayo mmesema kwa ajili ya baba yetu, na sisi kama watoto wake ni mashahidi wa maneno yote mliyosema, na hakuna hata moja ambalo tunaweza kulipunguza. Tunamshukuru sana baba, alikuwa ni baba imara sana, alikuwa ni baba strict sana pia, lazima niseme, labda ndio sababu tunaonekana hivi. Mambo matatu nakumbuka ambao wakati wote alikuwa anatuambia. Moja, alikuwa anatuasa lazima tuheshimu watu, wawe ni wadogo wawe ni wakubwa, lazima tuheshimu. Pili, alituhusia kwamba lazima mfanye kazi ili muweze kuheshimika. Lakini tatu, kama mdogo wangu alivyosema Dr. Moses, wakati wote alikuwa anatukumbusha kwamba nyumbani kwenu ni hapa hapa kwenye kijiji. Kwa hiyo kwa maneno hayo mimi sishangai kwamba tumejitahidi kama wanadamu kuheshimu maneno ya baba yetu, na ninawashukuru sana wenzangu katika familia, wadogo zangu na katibu mkuu kiongozi akiwa pia ni mdogo wangu. Tunamshukuru sana kwa unyenyekevu ambao ameendelea kuwa nao, kuwa kama ni kiongozi mkubwa sana serikalini.
Wachache tu wanatutosha, ngazi kwa ngazi.
Asante.
Tuendelee.
Nikualike.
Asante sana kwa heshima hii na kule.
Maombi. Asante sana, naliweka shada hilo. Niwalete sasa mwakilishi.